Sana. Asante sana mhubiri mwenzangu kwa ajili ya nafasi hii ya kipekee ambayo umeweza kunikabidhi, na ili kwamba nikaweze kunena na mkaaji wa Amalemba moja, mbili ama tatu kulingana na jinsi Mungu wetu ataweza kunisaidia, kwa sababu nina furaha sana kwa ajili ya mkaaji wa mahali hapa.
Amen.
Kwa sababu ya kwanza anampenda Mungu, na ya pili ni mtu anaonekana ya kwamba ako tayari katika hali yeyote, na ili kwamba make sure ya kwamba chochote atakuwa anakifanya ni kitu ambacho kitamfanya akaweze kuishi maisha ya utaua. Basi Mungu wa Israeli apate kumbariki na amtendee mema.
Amen.
Naomba kuchukua nafasi kukusalimu mkaji wa Amalemba, haujambo?
Si jambo.
Ni matumaini yangu ya kwamba sauti hii pale imesikika umesalimika sana. Pia mimi si jambo, na basi Mungu wa Israeli apate kukubariki na kutendea mema.
Amina.
Mhubiri ameweza kuniita hapa na ili nikaweza kunena jambo moja kuhusu sheria na kuhusu Sabato. Kwa sababu gani? Kwa sababu haya ni mambo na ambao ni muhimu sana kupata kuyaangazia ndani ya maandiko, na ni jambo ambalo nina imani ya kwamba tutaweza kuyanakili kutoka kwa maandiko, kwa sababu haya mambo yamekuwa na ulimwengu umedanganyika sana. Huenda wewe umedanganyika, huenda mimi nimedanganyika kwa njia moja. Kwa sababu gani? Wale na wanaotuhubiria siku za leo huwa wanatuambia kwamba sheria ya Mungu ilitoweka ndani ya maandiko, na siku ya leo Yesu Kristo alipokuja basi alileta neema, sawa, lakini tuweze kujua kwamba hii neema na ambayo Yesu Kristo aliweza kuileta ni kweli, ni dhahiri iliweza kuondoa sheria ndani ya maandiko. Basi haya ndiyo mambo ambayo tutaweza kuangazia, tuweze kujua kwamba sheria ni nini, na sheria kwa sababu ililetwa iliwekewa nani, na je, Mungu na ambaye tunayemtumikia anayo sheria? Basi tutakuja kuangazia pia dunia hii imeweza kutiwa unajisi na imeweza kutiwa mambo ambayo Mungu amekasirika sana. Kwa sababu gani? Tutaweza kuangazia tuone kana kwamba kwa nini Mungu anasema kwamba ulimwengu umetiwa unajisi. Zaidi ya hilo, tuweze kuangazia kwamba ni kwa nini ninaweza kuitukuza siku ya leo kama siku ya Sabato, bali si siku yoyote, lakini kwa mujibu wa maandiko. Mwalimu wangu, nataka nianzie na siku na Yeremia. Yeremia ni hiyo 26 aya ni ya pili.
Kitabu ni hichi cha Yeremia 26 mstari ni wa pili.
Twende.
Naye asema hivi.
Vipi?
Bwana asema hivi: simama katika uwanja wa nyumba ya Bwana,
Bwana asema hivi ya kwamba kama jinsi nimeweza kusimama katika uwanja huo wa Amalemba,
useme na miji yote ya Yuda
ya kwamba niweze kusema na miji yote ya mahala hapa,
wajao ili kuabudu katika nyumba ya Bwana.
hakika
Sema nao maneno yote ninayokuamuru
ya kwamba niweze kusema maneno yote ambayo Mungu ameniamuru. Twende.
kuambia, usizuie hata neno moja.
Vipi? Ya kwamba nisikaweze kulizuia hata neno moja. Hilo ndivyo nimeambiwa mwalimu wangu, Matendo ya Mitume 14:15.
Amen.
Basi tukaweza kujua kwamba maana tumeweza kuambiwa kwamba nisiweze kulizuia neno hata moja. Hakika basi niko hapa kwa ajili gani? Kwa sababu nina imani si uko hapa nikaweze kukuhukumu, hapana, lakini niko hapa kwa minajili gani mwalimu wangu? Twende.
Matendo ya Mitume 14:15 wakisema, akina Bwana, mbona mnafanya haya?
Vipi? Vipi? Hakika
Sisi nasi tu wanadamu hali moja na ninyi, twawahubiri habari njema ili mgeuke na kuyaacha mambo haya ya ubatili na kumwelekea Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo.
ndio, ndio, hakika, naam, ndio, ndio. Kwa hivyo tumeweza kuambiwa kwamba si uko hapa ni kuhukumu, wala mimi sitaweza kukuhukumu ya kwamba unafanya hivi wala hufanyi hivi, lakini nina imani ya kwamba nitaweza kutiwa nguvu na maandiko matakatifu, maana hayo ndio nitakaweza kuelekea mwalimu wangu. Basi nataka tukaweze kuangazia ni kitabu cha Warumi. Warumi ni hiyo 3. Basi tukaweze kuangazia pale 6:23.
Warumi hiyo ni 6 mstari wa 23, naye asema hivi: kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti,
Ndio. Vipi? Tumeweza kuambiwa kwamba mshahara wa dhambi ni mauti,
bali karama ya Mungu ni uzima wa milele
lakini karama ya Mungu ina uzima wa milele
katika Kristo Yesu Bwana wetu.
katika Kristo Bwana wetu. Kwa hivyo tumeweza kuangazia kwamba Mungu ameweza kukiri na kusema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Mwalimu wangu, kwa sababu nataka tukaweze kuangazia, maana kinachomfanya binadamu akaweze kutenda dhambi basi ni kukiuka sheria ya Mungu.
Naam.
Na Biblia imeweza kutuhakikishia kwamba awaye yote atendaye dhambi basi anao mshahara, mshahara na ni mauti. Basi mwingine ataweza kusimama aniambie, wewe mwalimu, hakuna kitu unasema. Kwa sababu gani? Nitende dhambi nisitende dhambi nitakufa, maana kifo kiko, mwalimu wangu.
Naam.
Tuangazie wakati Mungu anaweza kumulipa awaye yote anatenda haki uzima wa milele, basi naye mtenda dhambi ni kifo hiki hiki na ambacho Biblia inaweza kuangazia.
Ehe.
Ni hiyo kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo ni hiyo 21 aya ni ya 7.
Kitabu ni hicho cha Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa 8, naye asema, bali waoga
Hakika ndiyo ya kwamba waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi, hakika
na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika ile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
naam, ndiyo, naam. Basi tumeweza kuangaziwa kwamba kifo na ambacho tunaangazia si hicho cha kawaida unachokifikiria wewe, lakini kuna muda na ambao unaokuja ya kwamba wakati Mungu ataweza kuja na ufalme wake, hakika utaweza kukufa kile kifo na ambayo tumeweza kuangazia ni mauti ya pili. Wakati yule na ambaye ameweza kutenda haki analipo mshahara wa uzima wa milele, hakika naye mtenda dhambi tumeweza kuangazia kwamba ataweza kukufa katika kifo kile cha kiberiti, mwalimu wangu.
Naam.
Basi ningetaka tuweze kuangazia kwamba kwa sababu mhubiri wa leo ama wanaohubiri siku za leo huwa wanasema kwamba sheria ya Mungu ilitoweka, basi wakachukua sheria ya Mungu wakairusha mfukoni, mwalimu wangu. Na kinachoshangaza sana ni kwamba wanasimama na kusema ya kwamba New Testament hiyo ndio iliko na uhuru wa siku wa leo, ya kwamba sheria yote ambayo iko katika Agano la Kale basi haina ruhusa ya kuweza kutawala siku ya leo.
Naam. Ehe.
Ni kweli kwa mujibu wa maandiko sheria ya Mungu iliweza kutoweka, kwa sababu ukienda kwa huyo mhubiri ambaye anakuambia kwamba sheria ya Mungu iliisha, ukienda kwake mwalimu, kwa marango yake utashangaa kupata ya kwamba kuna sheria.
Naam. Ehe. Naam. Ehe.
Vile vile kwake nyumbani ama kwako, huenda tunajua kwamba hata watoto wako umewawekea kafi, unaambia ifikapo saa 1 basi ukuwe umefika katika haya marango.
Naam. Ehe. Naam. Ukweli.
Una tena unaambia kwamba nyumba hii kuna sheria zake, sawa, lakini ikifika ni maneno ya Mungu, basi Mungu hana sheria, ya kwamba siku ya leo umwamini tu Yesu Kristo, mambo ya sheria iliisha. Ni kweli mwalimu? Ukiangazia ndani ya nchi hii utakuja kupata ya kwamba ni kweli nchi hii iko na constitution yake, sawa.
Ukweli.
Na kwa hivyo ole wako utakapokiuka sheria moja yake ya hizi zilizomo, basi utafungwa. Huyu Mungu na ambao unayemtumikia hana sheria ni nani? Na tunaweza kuangazia kwamba tangu mwanzo alipoumba binadamu, asante sana mwalimu wangu, tangu mwanzo alipomuumba binadamu na kumweka katika bustani la Edeni, cha kwanza alichompa mwalimu wangu ni sheria.
Asante. Naam. Naam.
Akamwambia kwamba ule mti na ambao uko kati ya miti hii ama shamba hii, basi usiule. Na tunaona ya kwamba mwalimu wangu, yule mwovu shetani kwa mfano wake joka aliweza kumwendea yule mwanamke akaweza kumwambia, unajua vipi Mungu tunajua kwamba alikupa sheria, sawa, na kwa hivyo alikwambia kwamba utakapokula tunda ile, mwalimu wangu atafanya nini?
Ehe. Naam. Ehe. Atakufa.
Atakufa. Na kwa hivyo akaweza kumdanganyia kwamba si hivyo. Na basi yule mwanamke akaweza kuasi sheria ya Mungu, ili hali ilikuwa imesimama sawa sawa na jinsi wahubiri wale wanavyosema, na kuja kukuambia kwamba unajuaje, mumepewa sheria ndio, lakini sheria ya Mungu haipo.
Naam.
Basi tuweze kuangazia kwamba kama binadamu ana sheria, je, huyu Mungu unayemtumikia hana sheria ni nani?
Ehe.
Na mimi nitakufundisha kuhusu Mungu wangu ambaye ninayemtumikia na sheria. Tupate kuangazia kwamba basi haya mwalimu wangu ni sawa. Waraka wa Yohana wa kwanza, waraka wa Yohana wa kwanza ni hiyo 3 aya ni ya 4.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 4. Naye asema hivi, kila atendaye dhambi
Yasema vipi? Vipi? Ya kwamba kila atendaye dhambi, ya kwamba huyo afanya uasi,
afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
kwa kuwa dhambi ni uasi. Nisomee katika English version. Maandiko matakatifu imeweza kusema kwamba awaye yote atendaye dhambi basi ameasi, kwa sababu kutenda dhambi ni kuasi. Kiingereza inasema vipi mwalimu wangu? Maana Kiswahili wakati mwingine inawezanga kuwa ngumu kiasi. Basi tukaweze kuangazia inasema vipi mwalimu? Twende Kiingereza.
Naam, mwalimu wangu, katika ni hiyo waraka wa kwanza wa Yohana
Ndio.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3 aya ni hiyo ya 4.
3 aya 4. Twende.
Naye asema hivi, whosoever commits sin transgress also the law, for sin is transgression of the law.
Vipi? Tumeweza kusikia kwamba awaye yote amekataa sheria, huko ndiko kutenda dhambi, kwa sababu kukataa sheria ndiko kutenda dhambi. Na kwa hivyo maandiko matakatifu imeweza kutuambia kwamba usikaweze kukaa hapo usijidanganye ama ujiulize basi huku kutenda dhambi ni nini?
Naam.
Lakini kutenda dhambi si kitu kubwa, ni kitu hiki tu. Wakati unaposimama na kukataa sheria ya Mungu, basi jua umetenda dhambi. Mwalimu wangu, basi mimi nashangaa kwa sababu huyu mhubiri amekuja na kutuambia ya kwamba sheria ya Mungu iliisha, na hakika anachosema ni kwamba sheria yote ambayo iko katika Agano la Kale ilipewa Waisraeli, lakini sisi siku ya leo kwa sababu Yesu Kristo alikuja, basi tunatawaliwa na neema.
Ehe. Naam.
Mwalimu wangu, lakini kinachoshangaza ni kwamba vile vile anaenda katika agano lile lile la kale, anatoa ile sheria na ambayo inajua inamfaidi.
Ehe. Naam.
Sheria ya kwanza anayoitoa pale, anaenda katika Malaki 3. Malaki 3 akienda pale, basi anaweza kusema kwamba sheria ya Mungu imekuahidi na imekuambia kwamba ni lazima utoe sadaka, kwa sababu anajua katika Agano Jipya hakuna kitabu ambacho kinaweza kumconvince mtu ya tosha ya kwamba atoe sadaka.
Ehe. Ukweli.
Lakini katika Agano la Kale basi pale anarudi pale, japo anakuambia Agano la Kale basi haina manufaa, lakini ile ya sadaka anakusikizia vizuri na kukuambia kwamba ni sheria ya Mungu, ni sawa, hakika ni sheria ya Mungu kutoa sadaka. Lakini atakapokuitisha, nendea mhubiri wako umwambia kwamba ni sawa, sadaka sikatai, lakini hakika nisomee sheria zote za Mungu na ili nizitumikie, uone kana kwamba hutafukuzwa for good. Akiulizwa kwa nini, atakwambia kwamba unaleta siasa ndani ya kanisa.
Ukweli hiyo.
Mwalimu, wacha tumfundishe.
Ehe.
Ni hiyo Mithali.
Naam.
Mithali ni hiyo 3. 6:20, ni hiyo Mithali 6:23. Tukaweza kuangazia kwamba ni kweli sheria ya Mungu ni nini, kwa sababu atasimama aseme ya kwamba sheria za Mungu ziliisha, lakini amri zilibaki. Tuulize maandiko, ni kweli sheria za Mungu ziliisha, amri zikabaki? 6:23 Mithali, twende.
Mithali ni hiyo 6:23 naye asema, maana maagizo haya ni taa
Vipi? Ya kwamba maagizo haya ni taa na sheria ya Mungu ni nuru,
na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima.
na maonyo ya kumwandilisha mtu ni njia ya uzima. Nisomee na Kiingereza mwalimu wangu. Basi maandiko matakatifu inasema loud and clear ya kwamba sheria za Mungu ni taa, nayo maagizo ya Bwana ni nuru. Kiingereza inasema vipi mwalimu?
Kizungu nayo inasema
Proverb.
Proverbs 6 verse 23, and it says, for the commandment is a lamp
Twende. Vipi? Ya kwamba commandment is a lamp and the law is light.
and the law is light, and reproofs is of instructions are the way of life.
Thank you. Kwa hivyo tumeweza kuangaziwa kwamba maandiko matakatifu inasema ya kwamba amri za Mungu ndizo taa, ndiyo mwalimu, nayo sheria ya Mungu ndiyo nuru.
Ehe. Naam.
Mwalimu, nikuulize basi, unaweza kupata nuru bila taa?
Ehe. Eh. Hapana.
Haiwezekani.
Haiwezi.
Unaweza kupata nuru ama unaweza kupata mwangaza bila hiyo taa?
Haiwezi.
Kwa hivyo haiwezekani. Kwa hivyo hizi mbili huwezi zitenganisha. Kwa sababu gani? Utakaposema kwamba sheria ya Mungu imeisha, lakini amri zile 10 za Mungu zilibaki, maandiko matakatifu inatuambia kwamba sheria za Mungu ndizo huwa ama amri ndizo huwa zinatengeneza sheria. Kwa sababu gani? Sheria za Mungu ndizo taa, nayo ama commandment ndizo taa, nayo sheria ya Mungu ndiyo nuru. Kwa hivyo kama jinsi huwezi pata mwangaza bila taa, jua kwamba huwezi zitenganisha hizi sheria na amri ni za Mungu na nifika tuzitumikie.
Naam. Ukweli.
Mwalimu wangu, Mathayo ni hiyo 19, 17, 18.
Ehe.
Tuweze kuuliza maandiko, ni wakati upi mtu huwa anahesabiwa kuwa ni mwenye haki?
Ehe.
Twende mwalimu.
Mathayo ni hiyo 19 16, Mathayo 19 16 tuelekee mpaka 17.
19. Naam. Twende.
Naye asema hivi, natazama mtu mmoja akamwendea akamwambia,
Vipi? Ya kwamba mtu mmoja akamwendea akamwambia, vipi mwalimu,
Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele?
hakika vipi?
Akamwambia, kwa nini kuniuliza habari ya wema?
Naam.
Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima, zishike amri.
Ndio. Ndio. Zishike amri. Tumeweza kuangazia vizuri ya kwamba hili ni jambo kila mmoja wetu huwa anapenda sana kulijua. Pia mimi huwa napenda sana kulijua. Kwa sababu gani? Huenda huwa unajiita mkutano ndani ya nyumba yako, unaweza kujiuliza, hakika katika ule ufalme Mungu atakaoleta, mimi nataka kuwa mmoja wa kurithi ule ufalme.
Lakini ili ni urithi, ni jambo lipi hili ambalo nitakalolifanya? Hivyo ndivyo kijana mmoja aliweza kutenda, akamwendea Yesu Kristo, naye Yesu Kristo aliweza kumwambia sawia, na hakuweza kubadili hata neno moja. Akamwambia kwamba kama unataka kuweza kurithi katika ule ufalme, zishike nini mwalimu wangu?
Amri.
Zishike amri. Kwa hivyo kama unataka kuurithi ule ufalme, mimi sikudanganyi. Kama unataka kuhesabiwa kuwa mwenye haki, jua na upate imani ya kwamba nifika ukaweze kuzishika amri. Mwalimu wangu, hizi sheria ama amri zilitengenezwa nani?
Ehe. Eh.
Kwa sababu gani? Mtu mwingine huwa anasimama na kusema kwamba zile sheria mwalimu, ya kwamba ni za wana wa Israeli.
Ehe. Naam.
Basi wacha tuweze kujua kwamba sheria zile ni zimetengenezewa nani?
Ehe.
Ni kitabu ni ndani ni hiyo Warumi. Warumi ni 7 kuanzia yake ya kwanza. Twende aya yake ya kwanza mwalimu.
Warumi ni hiyo 7 aya yake ya kwanza. Naye asema, ndugu zangu, hamjui?
Twende mwalimu. Vipi ndugu zangu, hamjui
Maana nasema na hao waijua sheria ya kuwa torati humtawala mtu wakati anapokuwa yu hai.
hakika kumbe mwalimu, Torati si ya Waisraeli, sawa?
Ehe. Naam.
Torati imetengenezwa nani?
Kila
Mtu gani huyo?
mtu aliye hai.
Mtu aliye hai. Asante sana mwalimu wangu makinika. Basi tumeweza kuangaziwa kwamba sheria ya Mungu as far as uko hai, as far as wewe si maiti, pata imani na kujua kwamba ni fika sheria ikaweze kukutawala.
Amen. Ehe. Ehe.
Haya ni maneno ya Mungu na sheria imetengenezwa awaye yote aliye hai.
Ukweli?
Mwalimu wangu, ni hiyo Warumi 7:7 tupate kujua kwamba basi hii sheria maana imetengenezewa mtu aliye hai, iko na umuhimu gani mwalimu wangu kwa mtu yule?
Ukweli. Naam. Ehe.
7:7.
Warumi 7 mstari wa 7 naye asema, tusemeje basi?
Shuka vipi? Hakika
Torati ni dhambi?
ndiye mwalimu, hasha,
Hasha! Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria.
ya kwamba Torati iko na umuhimu wa kwanza mmoja mkubwa sana, ya kwamba hauwezi kutambua dhambi bila Torati.
Naam.
Kwa hivyo nifika ukaweze kujua sheria ya Mungu na ili ukaweze kujua dhambi. Mwalimu, ni kweli.
Ehe. Ni kweli.
Warumi 2:12 13. Shuka tuende mwalimu,
Warumi 2:11 na 12.
twende vipi?
Naye asema, kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu, kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria, na wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria.
Hakika ya kwamba ndiyo tumeweza kuambiwa kwamba, maana mwalimu, hili ni basi watu wengi huwa wanalitumia sana na kujipoteza.
Naam.
Kwa sababu gani mwalimu?
Ehe.
Mtu huyu huwa anasimama na kusema kwamba unajua nini mwalimu, Mungu atanihukumu kwa sababu nilijua sheria, kwa hivyo mimi sitaki kujua sheria.
Ehe. Naam.
Na ili Mungu anasema kwamba mwalimu hawezi kumwadhibu mtoto katika ile somo hajamfunza, sawa.
Ukweli. Ehe. Ehe. Naam.
Na kwa hivyo wanasema kwamba na ili nisikaweze kuhukumiwa, basi nifika mimi sitaki kujua hii sheria ya Mungu, na ili nisihukumiwe.
Ukweli. Ehe. Ehe. Naam.
Lakini tumeweza, maandiko matakatifu imetujulisha vizuri ya kwamba hata ni heri ujue.
Ehe. Ehe.
Kwa sababu gani?
Naam.
Usipojua na anayejua, hukumu yenu ni moja, nyote mtahukumiwa. 13 shuka vipi?
Naye asema, kwa sababu sio wale wasiokosa sheria
Ya kwamba sio wale, samahani mwalimu,
samahani, kwa sababu sio wale waisikia sheria
twende, ya kwamba si kwa wale wote tu waisikiao sheria ya Mungu walio wenye haki mbele za Mungu,
walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki.
ya kwamba wote ambao watendao sheria hao ndio watakaohesabiwa kuwa mwenye haki. Kwa hivyo utawezaje kudhihirisha kwamba unampenda Mungu japo sheria yake unaikataa? Kwa hivyo ina maana ya kwamba hakika huwezi hesabiwa kuwa mwenye haki kamwe. Lakini si kwa wale wote huwa wanaisikia sheria ya Mungu atahesabiwa kuwa mwenye haki, lakini ni usikie na kisha uitende uhesabiwe mwenye haki. Mwalimu, Tito ni 2:11 12, tuweze kujua kwamba awaye yote ambayo husema ni Yesu Kristo alileta neema, sawa, na neema hii ya Mungu Yesu Kristo imefunuliwa kwa watu wote, sawa, imefunuliwa kwangu mimi, imefunuliwa kwangu wewe.
Ehe. Naam.
Basi tukaweza kujua kwamba hii neema ya Mungu iliyokuja, kwa sababu husema vizuri ya kwamba ukimwamini Yesu Kristo yatosha, neema inakutosha. Kwa hivyo sheria mimi mwalimu, basi tuulize maandiko, hii neema Yesu Kristo ambayo inasemekana imefunuliwa kwa watu wote inatusaidia kushika sheria ama kutupilia sheria?
Ehe. Naam.
Twende
Tito ni hiyo 2:11, 12.
tena, tuone mwalimu,
Maana neema ya Mungu iwaokoa wanadamu wote
ya kwamba neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote hakika imefunuliwa.
imefunuliwa, nayo tufundisha kukataa ubaya, kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Ati mwalimu atufundisha nini? Twende. Hakika ndiye Mwalimu, na haki na utauwa. Kwa hivyo tumeweza kuambiwa kwamba neema ya Mungu, kama wewe neema ambayo umefunuliwa ni ya kukusaidia kukataa sheria ya Mungu, jua hiyo si neema ya Mungu.
Naam.
Kwa sababu gani? Neema ambayo ya Mungu imeweza kufunuliwa kwa watu wote. Mimi ni mmoja wa hao watu wote, wewe ni mmoja wa hao watu wote. Basi jua waleo ya kwamba neema ya Mungu inakusaidia kutunza sheria za Mungu, lakini si kuzitupilia mbali. 3:31 kitabu ni Rumi, Warumi, tukaweza kujua kwamba kwa sababu kuna watu huwa wanatumia haya maandiko Paulo aliweza kuyanakiri na kusema kwamba ama kuweza kujijustify sheria ya Mungu ilitoweka. Basi tupate kujua kwamba baada ya hayo mambo yote Paulo aliweza kutamatisha kwa kusema vipi? 3:31 Warumi.
Warumi 3:31 naye asema, basi je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo?
Twende. Basi je, hakika hasha,
Hasha! Kinyume cha hayo twaithibitisha sheria.
ni kinyume cha hayo twathibitisha sheria. Mwalimu, nadhani hivyo naelewa Kiswahili vile vile, mwenzangu anaelewa vile vile.
Ehe.
Kwa sababu gani?
Ukweli. Ehe.
Paulo ameweza kusema ya kwamba sheria ya Mungu si ati kwamba tunaibatilisha, lakini hakika ni kinyume cha hiyo sheria ya Mungu tunaithibitisha. Kwa hivyo ya kwamba si kwamba sheria iliweza kutoweka, lakini sheria ya Mungu ndiyo Paulo aliweza kuitia nguvu. Basi mwalimu, kwa sababu mtu mmoja amesimama na kuhubiri ya kwamba wewe hujui Yesu Kristo alikuja, alipokuja alikufa na tama ya hekalu iliweza kukatika.
Ehe. Naam.
Kwa hivyo sheria za Mungu sijui mambo na Sabato, sijui mambo na Idi, sijui mambo na nini, hizo zilitupiliwa mbali. Tuulize maandiko, Yesu Kristo ulikuja kwa sababu gani?
Ehe.
Mathayo 1:21, twende
Mathayo ni hiyo.
1:21. Kwa sababu gani? Mimi nashangaa ya kwamba nifike kwanza tujue maana ya Yesu Kristo kuja duniani, na ili kwamba pia tuulize maandiko, Yesu Kristo, je, wewe ulikuja kuondoa sheria ya Mungu ama pia ulikuja kuitia nguvu? Kwanza tupeleke katika hiyo Mathayo 1:21, twende.
Mathayo ni hiyo 5, samahani, mstari wa 17. Na
Kabla tusome hiyo mwalimu, wacha tuende katika Mathayo 1:21, na ili kwanza mwalimu tuweze kuangazia tujue kwamba hakika maana Yesu Kristo alikuja kwa sababu gani, na ili tukaweze kuangazia hao mengine. Tuone mwalimu,
Mathayo ni 1 mstari wa 21, naye inasema, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu,
twende vipi? Na kweli ya kwamba utamuita jina lake Yesu.
maana yeye ndiye atakayeokoa watu, na yeye ndiye atakayeokoa watu wake
Ati nini mwalimu? Ya kwamba yeye ndiye atakayewaokoa watu wake kutokana na dhambi zao.
na dhambi zao.
Kwa sababu kwa hivyo Yesu Kristo ni dhahiri hakuja kuitafia na sheria, lakini tunasikia kwamba huyu mwana atakayezaliwa Yesu Kristo atakuja kuwaokoa ulimwengu na dhambi zao.
Naam.
Tunamuuliza Yesu, wewe Yesu ulipokuja duniani ni kweli uliondoa dhambi? 5:17, 18. Twende Mathayo,
Mathayo 5:17-18 asema, msidhani ya kuwa nilikuja kuitangua Torati
twende. Hakika Yesu Kristo hakuja kuondoa torati aya ya manabii, la, hakika mimi sikuja kutangua ile torati, lakini Yesu Kristo alikuja kuitimiliza.
au manabii. La, sikuja kutangua, bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie.
Vipi? Hakika ndiyo. Asante sana. Kwa hivyo ni dhahiri Yesu Kristo alipokuja hakuwa anakuja kuitafia moja yake na sheria, hata yeye anatia nguvu.
Amen.
Na mbona uone ugumu kuelewa hiyo andiko? Mbona uweze ama kutia mambo mingi katika hali ya kukataa sheria ya Mungu? Mimi naona kwamba andiko la Mungu ni rahisi sana, ni upate tu kuielewa vile iliko, lakini utaweza kupinga, basi ina maana ya kwamba utaweza kukosea.
Naam.
Mwalimu wangu, nataka tuulize maandiko, tupeleke katika kitabu cha Isaya.
Ehe.
Isaya ni hiyo 24 aya ni ya 5. Tuweze kuangazia nini mwalimu wangu? Kwa sababu Mungu analia sana na ako na huzuni kubwa sana, kwa sababu dunia aliyoiumba akiangazia si jinsi ilivyo siku ya leo. Kwa sababu gani? Imetiwa unajisi. Tuweze kuangazia kwamba mbona Mungu anaweza kusema kwamba dunia aliyoumba, the how innocent it was, basi imeweza kuharibiwa. Ni kwa sababu gani mwalimu wangu? Isaya 24 aya ya 5, twende
Isaia ni hiyo 24 mstari ni huo wa 5, naye asema, tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wote.
aya ni ya 5. Vipi? Ati nini mwalimu wangu? Twende polepole mwalimu, tusaidie mtu wa Amalemba.
Naam.
Aste aste, ati mwalimu, Biblia inasemaje?
Tena dunia imetiwa unajisi.
Ati nini mwalimu?
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria Wameibadili amri, wamelivunja agano la milele.
Na kina nani? Kwa maana na Nini ingine? Maliza. Hakika. Kwa hivyo tumeweza kuambiwa kwamba dunia hii imetua unajisi na wale watu wanamoikaa pale si watu wengine. Kwa sababu gani? Kwanza wameiasi sheria ya Mungu.
Naam.
Pili, wameweza kuibadilisha amri ya Mungu, ndio.
Naam.
Ya tatu, wameweza kuharibu agano ya milele ambayo Mungu alikuwa ameweka pamoja na binadamu.
Amen.
Mimi nasikitika sana mwalimu.
Ehe.
Kwa sababu gani? Maandiko matakatifu yanatuambia kwamba binadamu ameibadilisha sheria. Ni vizuri tuweze kuuliza maandiko, hii amri ambayo binadamu aliweza kuibadilisha, mwalimu, basi hii amri ya Mungu ambayo binadamu aliweza kuibadilisha, nayo hii agano ya Mungu ambayo iliweza ama binadamu aliweza kuivuja, basi kwa mujibu wa maandiko ni gani hiyo mwalimu wangu?
Naam. Naam. Naam.
Katika Mathayo ni hiyo 31:16, twende Kutoka, samahani,
Kutoka ni hiyo 31 mstari wake ni wa 16, naye asema hivi: kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato,
31:16, twende. Kwa ajili ya hayo ya kwamba wana wa Israeli wataishika Sabato,
kuangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote,
waangalie sawa hiyo Sabato katika vizazi zao zote.
ni agano la milele.
Tumeweza kuambia kwamba ni agano ya milele. Mkaaji wa Amalemba, nipe sikio yako nikufunze.
Naam.
Kwa sababu gani? Maandiko matakatifu imeweza kunena na kinywa cha nabii Yeremia ya kwamba dunia imetiwa unajisi, sawa? Kwa sababu binadamu ameasi sheria ya Mungu, ameweza kuibadilisha amri ya Mungu na kuivunja agano ya milele.
Amen.
Katika kitabu cha Kutoka tukaelekezwa vizuri sawa sawa, tukaweza kujulishwa ile amri ya Mungu ama ile amri ya binadamu ama ile amri ya Mungu binadamu aliweza kuharibu ni Sabato, sawa?
Naam.
Na vile vile ikaweza kuthibitisha kwamba hii Sabato ilikuwa ni agano ya milele, na basi tumeweza kupata tiba ya ulimwengu. Kwa sababu gani mwalimu?
Naam.
Huenda mtu anaweza kujiuliza kwamba hawa watu wa Sabato wanahubiringi Sabato. Ni kweli, maana tunajua umuhimu wa Sabato, tunajua maana yake, maana hapo ndipo binadamu waliweza kufanya kosa, dunia hii ikaweza kutua unajisi.
Amen. Ehe.
Kama basi tuna tiba ya dunia, kama basi tuna tiba ya ulimwengu, nathibitisha ni tukaweze kutengeneza agano la milele ambalo Mungu ama binadamu waliweza kuliharibu na kuweza kurudia ile amri ya Mungu iliyo nzuri, na ili tukaweze kupokea baraka.
Ehe.
Kwa sababu gani mwalimu wangu?
Ehe.
Mimi najua kwamba ukaweza kuja unikope pesa mwalimu, kisha ukaweza kuniwekea ahadi, uniambia kwamba ifikapo siku ya Jumapili utaniletea hizo pesa, sawa?
Ehe. Ukweli.
Ifikapo siku ya Jumapili ukose kuniletea hizo pesa mwalimu, umevuja agano, haujavuja?
Ehe. Imevunja.
Na kwa hivyo utakapopata shida tena utapata haya kunikujia tena, kwa sababu ndani ya moyo wako unajua ile ahadi ulikuwa umeweka ushaivuja.
Ehe. Ukweli.
Na kwa hivyo, na ili ukaweza kurejesha ule ushirikiano wetu pamoja na sisi, nifika ukaweze kutengeneza ile ahadi ambayo umeivuja, sawa?
Ukweli.
Na kwa hivyo ili binadamu akaweza kupokea baraka, basi ni vizuri na ni hima aweze kuelewa ya kwamba nifika pale na ambapo aliweza kupotelea aweze kurudi kwa njia sawa, akaweze kubarikiwa.
Naam.
Na ni Sabato. Mwalimu wangu, Sabato ni amri, ni hiyo Kutoka 20 aya ya 8.
Ehe.
Tuweze kuuliza maandiko ya kwamba je, Sabato ilikuwa moja yake ya amri? Twende
Kutoka ndiyo 20 aya yake ya 8, naye asema hivi: ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
aya ni ya 8. Vipi? Kumbe Sabato ya Mungu ni amri na ambayo inayosema ya kwamba ikumbuke siku ya Sabato itakaze.
Naam. Ehe.
Twende mwalimu.
Tuelekee mstari wake wa 9, naye asema siku sitafanya kazi,
Ndio. Ya kwamba siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote,
utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana
lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe.
wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Hakika. Shuka chini, twende. Ndiyo. Kwa sababu gani mwalimu? Ndiyo.
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu
Kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari.
na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Ndiyo.
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Hakika. Kwa hiyo tumeweza kuambiwa kwamba na kuelezewa vizuri, Sabato ilikuwa moja yake ya amri za Mungu, na hiyo ndiyo binadamu waliweza kuivuja.
Ehe. Naam.
Mwalimu wangu, tuweze kuangazia ndani ya maandiko ni nani aliyekuwa mwanzilishi wa Sabato, na ili kwamba binadamu asikaweze kujidhania baya kwamba haya yote ni mambo tumeichukulia juu juu.
Ehe. Naam.
Hapana, Kwa sababu tumeweza kuona Mungu ana sheria zake, ni Mungu wa mipango mingi.
Naam.
Mwalimu wangu, ni nani aliyekuwa mwanzilishi wa Sabato?
Ehe.
Kutoka kitabu cha Mwanzo ni hiyo 2, aya ni ya 2 na 3. Mwalimu, twende.
Mwanzo ni hiyo 2 aya yake ya 2 na 3.
Aya ni ya twende.
Naye asema hivi, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote
Vipi? Ya kwamba siku ya saba Mungu alikuwa amekwisha kumaliza kazi yake yote aliyoifanya.
aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Hakika ndio,
Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
ndio, hakika, naam. Kwa hivyo tumeweza kuagizwa na maandiko matakatifu kwamba Mungu ndiye aliyekuwa wa kwanza kupumzika siku ya Sabato kwa mujibu wa maandiko, na huyo ndiye aliyeianzisha, na kuna baadhi ya mambo ambayo aliweza kuyafanya.
Ehe.
Kwanza, hiyo siku aliitenga ikawa siku ya Sabato. Pili, hiyo siku aliweza kuibariki, na la mwisho, hiyo siku akaweza kuitakasa. Mambo ambayo mwalimu, hakuna binadamu hapa duniani anayo uwezo wa kuweza kuyafanya. Mwalimu wangu, tuweza kuangazia maandiko.
Ehe. Naam.
Sabato iko na muhimu upi? Ni hiyo 31:13. Twende Kutoka
Na Kutoka ni hiyo 31 mstari wake wa 13, naye asema
13. Vipi?
kisha nena wewe na wana wa Israeli
Ya kwamba kisha nena na wana wa Israeli.
na kuwaambia, hakika mtazishika sabato zangu,
Vipi? Ya kwamba mtaweza kuzishika sabato zangu.
kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi
Kumbe sabato ni ishara kati ya Mungu na binadamu.
katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi.
Ndio. Hakika. Kwa hivyo tumeweza kujulishwa kwamba sabato iko na umuhimu mkubwa sana. Kwanza ni pumziko, pili ni ishara kati ya Mungu na binadamu. Mwalimu, je, Ezekieli hili analifahamu?
Ehe. Naam.
Ezekieli 20:20. Tuweze kuona ya kwamba kama vile vile nabii Ezekieli alikuwa anajua kwamba sabato ni sheria ya Mungu, sabato basi ina ishara kati ya binadamu na Mungu. Twende.
Ezekieli 20 mstari wake wa 20 yasema, zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi,
Vipi? Ya kwamba zitakaseni sabato zangu, zitakuweza kuwa ishara kati ya Mungu na sisi.
mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Na hivyo ndivyo tutakapojua ya kwamba Mungu ni Mungu wetu. Kwa hivyo ni dhahiri ya kwamba sabato hii inatufunza na inatuonyesha kwa kudhihirisha ya kwamba tutakapoitunza basi tunaweza kumrecognize Mungu kama baba yetu.
Kweli?
Pili, tunaweza kuweza kurecognize hiyo siku kama ndiyo gift ambayo Mungu aliweza kutupa, mwalimu wangu. Na kwa hivyo kama Mungu huwa anawatambua watu wake kupitia ishara sawa sawa, na Mungu ataweza kuwatambua wanawake kwa sababu kuweza kuwatambua wanawake, mwalimu.
Ehe.
Kwa hivyo tuweze kuuliza maandiko, awaye yote ambaye hataweza kuishika sabato ya Mungu, basi Mungu atakuwa anamjua katika nyakati za mwisho.
Ehe. Naam. Ehe.
Ni katika kitabu cha Ufunuo, ni hiyo 7 aya ni ya 2 na 3. Kwa sababu gani? Nina imani mwalimu, utakapokuwa na kondoo wako na huo kondoo wako uweweke miongoni mwa kondoo 1000, basi jua ya kwamba kondoo wako utaweza kumtambua kupitia mark ama ishara yako.
Naam.
Bule hautaweza kumjua na kumtambua kwa sababu wote wanafanana. Kwa hivyo, kwa sababu Mungu ameweza kukuagiza obedience ama kuweza kutii huku, wacha tuweze kuona ya kwamba awaye yote hataweza kuishika sabato kama hayale mapigo ambayo yameandaliwa ataweza kumpata.
Naam. Naam.
Mwalimu wangu, twende.
Ni Ufunuo hiyo ni 7 mstari wa 2 na 3.
Ndio.
Naye asema, nikaona malaika mwingine
Vipi? Ya kwamba nikaona malaika mwingine.
akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi
Hakika. Ndio. Ndio. Hakika. Ndio. Vipi? Tusikaweza kuidhuru nchi.
wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao.
Ndio. Ndio. Hakika. Kwa hivyo ni dhahiri tumeweza kuonyeshwa kwamba Mungu katika zile siku za mwisho ataweza kuwajua watu wake wakati atakuwa anawabatilisha malaika zake vipawa, wakaweza kupigia ama kuweza kuwafikia walioasi mapigo. Lakini kwa wale wote ambao wanayo ishara, hakika hao mapigo hataweza kuwadhuru. Mwalimu wangu, ningetaka tuweze kuangazia kwamba basi kwa sababu sisi tumeweza kujengwa kwa mitume na manabii, wacha tukaweza kuuliza maandiko, hawa mitume na hawa manabii basi waliweza kuitukuza siku ya Sabato?
Naam. Ehe. Naam.
Ni kitabu cha hiyo Mitume 14 Aya Mitume 17 aya ni ya pili, mwalimu wangu, twende.
Mitume ni hiyo 17, aya yake ni hiyo ya pili, nayo yasema, na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake
Aya ni ya pili, twende. Tumeweza kusikia kwamba Paulo akiwa mmoja wa mitume, kama ilivyokuwa desturi yake, aliweza kuingia mule wateule walikuwamo,
akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko
akaweza kuongea nao kupitia maandiko
Sabato tatu.
katika Sabato tatu. Kwa hivyo tumeweza kusikia Paulo na ambaye alikuwa mitume, tumeweza kusikia kwamba yeye alikuwa mmoja wake wa kuitunza Sabato, na tena ilikuwa desturi yake, mwalimu. Naye Yesu Kristo na ambaye aliweza kutukomboa, je, alikuwa anaishika Sabato? Ni katika kitabu cha Luka. Luka ni hiyo 4:16, kisha utupeleke katika 31. Twende.
Luka ni hiyo
Luka ni hiyo 4:16.
4:16, nayo yasema, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
Twende. Akomba akaenda Nazareti. Naam. Ya kwamba siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake,
kama iliyokuwa desturi yake,
akasimama ili asome.
akasimama akasoma. Kwa hivyo vipi?
31 asema, akashuka mpaka Kapernaumu, mji wa Galilaya, akawa akiwafundisha siku ya Sabato.
Hakika ndio. Kwa hivyo tumeweza kusikia ilikuwa ni desturi ya Yesu Kristo pia kuweza kuitunza Sabato, maana alikuwa anaenda kila siku ya Sabato sinagogi kuwafunza. Mwalimu wangu, basi Sabato ni siku gani?
Naam.
Kwa sababu hili ni jambo ambalo limekuwa tatizo sana kwa watu wengi, na mimi nitakufundisha kwa mujibu wa maandiko, na wewe ni kile na ambacho nitakuomba usikaweze kufanya moyo wako mgumu, lakini ukaweze kuandamana na mimi, uweze kupata huu ujumbe, ukaweze kupokea sawa sawa na jinsi maandiko inavyosema.
Naam.
Kwa sababu gani mwalimu? Mimi hata kabla sijamwambia siku ya Sabato ni gani mwalimu, mimi hata naweza kumpa zawadi ya kwamba nitapeana zawadi kwa wale yote ambaye atakuja athibitishe ndani ya maandiko kutoka mwanzo hadi Ufunuo, aje athibitishe ya kwamba siku ya Jumapili ni siku ya Sabato.
Naam. Naam. Naam.
Na pia yeye anijaribu nimthibitishie siku ya Saturday ni siku ya Sabato kwa maandiko, aone kana kwamba zawadi yake sitaipata kwa kupitia Setukude, mwalimu wangu. Kwa sababu gani?
Naam.
Tunauliza maandiko, maandiko matakatifu, siku takatifu na siku ya ibada ni siku gani mwalimu wangu?
Naam. Naam.
Na ili tukaweze kuona kana kwamba dini ya Ukristo ama maandiko matakatifu itaweza kuthibitisha na kuitukuza siku ya Jumamosi kama siku ya Sabato. Vile vile tuingie ndani ya Qur'an, tupate ndugu zetu watukufu Waislamu, tuwaulize, tuweze kupata ya kwamba pia wao sawasawa wataweza kuitukuza siku hii kama siku ya ibada. Ikiwa vile basi, mimi ningekuomba ya kwamba ukatae uongo, uingie kwa ukweli, maana utakuokoa. Luka ni hiyo 23 23:54, tuanzie pale na unisomee Good News na vile vile kitabu cha Kiswahili, tuandamane pole pole, tumfundishe mkaji wa Amalemba apate kujua ukweli, maana siku yake imefika.
Ehe.
Twende
Luka ni hiyo
23:54.
23:58 nayo yasema, na siku ile ilikuwa siku ya maandalio,
Vipi? Ya kwamba ile siku kumbe ilikuwa siku ya maandalio
na Sabato ikaanza kuingia.
na Sabato ilikuwa ama huo wakati ndio ilikuwa inaanza kuingia, sawa?
Na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya
Nao wale wanawake ambao waliokuja pale naye Galilaya, anam hakika
walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa.
na jinsi mwili wake ulivyowekwa,
Wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu, na siku ya Sabato wakalistarehe kama ilivyoamriwa.
ndio. Kwa hivyo siku ya Sabato wakaistarehe kama siku iliyo nini ilivyoamriwa.
Ilivyoamriwa.
Kwa hivyo maandiko matakatifu imeweza kutuambia kuna siku mbili hapa na siku tatu. Siku ya kwanza maandiko matakatifu katika hiyo Luka 23:54 imeweza kutudhihirishia kwamba ilikuwa inaitwa siku ya maandalio. Tuulize maandiko, hii siku ya maandalio ilikuwa gani? Na ukumbuke maandiko matakatifu imetuambia wakati siku ya maandalio ilikuwa inaisha, basi Sabato ilikuwa inaingia. Tuweze kujua nayo ile siku ambayo ilikuwa inafuata ni siku gani. Na ili tukufundishe mwalimu, uko na good news.
Naam.
Nisome pale. Hii siku ya maandalio ilikuwa gani mwalimu wangu? Twende.
Ni hiyo Luka 23 mstari wa 54.
Ndio.
It was Friday
54.
And it was Friday
and the Sabbath was about to begin.
and the Sabbath was about to begin.
The women who had followed Jesus from Galilee.
Ngoja kwanza mwalimu wangu, twende pole pole.
Ehe, naam.
Kwa hivyo kwa mujibu wa hili la andiko, maandiko matakatifu imedhihirisha kwamba it was Friday and the Sabbath was about to begin. Kwa hivyo ni dhahiri na kufundisha vizuri ya kwamba maandiko matakatifu hii siku ya Friday Biblia imeita kwamba ni siku ya maandalio. Mwalimu, wanaandaa nini?
Ehe.
Kumbe siku ya Sabato ndio ilikuwa inataka kuingia. Kwa hivyo kuna siku ya maandalio na ambao ni Friday, na basi Saturday ambayo ilikuwa ifuate, basi wakaweza kufanya nini?
Naam.
56. Twende.
Mstari wa 56 tusome kwa lugha ya Kimombo.
Twende.
Then they went back home and prepared the spices and perfumes for the body.
Ya. Fika.
On the Sabbath they rested as the law commanded.
Ya kwa as the law commanded. Kwa hivyo tumeweza kusikia kwamba baada ya siku ya Friday wakafika siku ya Sabato wakapumzika, nayo siku ya kuanza juma wakafanya nini? Luka ni hiyo 21 aya ni ya kwanza. Tusomee.
Luka ni hiyo 21, aya yake ni ya kwanza.
Aya ni ya kwanza. Ndio.
Samahani mwalimu wangu.
Naam.
Luka ni hiyo 21,
24.
mstari wa
Luka
Luka ni hiyo 24 mstari wa kwanza, samahani.
mstari wa kwanza, twende.
Hata siku ya kwanza ya juma
Ya kwamba hata siku ya kwanza ya juma, ya kwamba kulipoanza kupambazuka.
ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari.
Ndio. Tusomee Biblia ya Kiingereza mwalimu.
Kiingereza naye yasema ni hiyo Luka ni hiyo 24 mstari wake ni huo wa kwanza, naye yasema hivi: very early on Sunday morning,
Vipi? Ndio. Ndio. Vipi? Kwa hivyo siku ya kwanza juma mwalimu ni siku ya gani?
ya Sunday,
Ya Sunday, very early on the Sunday morning the women went to the top.
the women went to the tomb carrying the spices they had prepared.
Thank you very much mwalimu. Kwa hivyo tumeweza kuangaziwa na kujulishwa kwamba hapa kuna siku tatu na ambazo huwa ni tisho kwa watu wengi.
Amen.
Kuna siku ya Ijumaa, kuna siku ya Jumamosi na kuna siku ya kwanza juma.
Naam.
Lakini tumeweza kuangaziwa vizuri kwa mujibu wa maandiko, tukaweza kupata kila siku yale ambayo ilikuwa inafanyika pale mwalimu wangu. Na nitaweza kumpa mkaaji wa hapa Amalemba kibarua aendende kwake katika kalenda yake anayoitumia, aende aangazie siku na ambayo ni ya kwanza juma ni siku gani mwalimu wangu.
Ehe.
Zaidi ya hilo, ninapokumbuka nikiwa mtoto nilienda shule mwalimu, na nilipoenda shule nilipata mwalimu wa nursery school.
Ehe. Naam. Ehe. Ehe.
Hakika aliweza kunifunza vizuri sana. Siku ya leo sijawahi sahau. Nina imani pia uliweza kufunzwa vile.
Naam.
Mwalimu wangu alikuwa anatuimbisha kwa wimbo na kutuambia kwamba Sunday is the first day.
Ehe. Of the week
Aha, twende Monday,
is the second day of the week.
Saturday.
Saturday is the seventh day of the week.
Huyo ni mwalimu wangu wa nursery, nampenda sana.
Naam.
Na kwa hivyo aliponijuliza sana akileta exam nilikuwa naikwatua kabisa, kwa sababu nilikuwa na imani hakuwa ananidanganya.
Ehe. Ni kweli.
Basi kama utabika mpate, na vile vile hata yeye atakujulisha ukweli. Vile vile zaidi ya hilo, basi huwa nashukuru sana mwalimu wangu, kwa sababu ninapopatana na mtu dunia ama jiani, huwa ananiuliza kwamba huu unaenda siku kanisa siku gani?
Ehe. Naam. Siku ya saba.
Mimi namwambia naenda siku ya Saturday. Unajua huwa ananiambiaje?
Ehe.
Kumbe wewe ni Seventh Day.
Ukweli
Hakika na huwa nafurahi sana. Kwa sababu gani?
sana.
Ananidhihirishia kwamba ninaweza kuabudu ninachokijua. Na kwa hivyo mimi sijawahi sikia mtu awaye yote anaenda siku ya Jumapili akiitwa Msabato.
Ehe.
Ushaisikia?
Hapana.
Sijawahi sikia. Hiyo ni fact. Fact nyingine ni hii mwalimu wangu.
Ehe.
Kama ataweza kukataa maandiko ya Mungu, basi ukiweza kuchukua hii maiki uweze kupea kwa mtu awaye yote yako mahala hapa, unimuulize swali, Yesu Kristo aliweza kuzaliwa siku gani?
Naam. Ehe. Naam. Ehe.
Awaye yote ataweza kujibu vizuri ya kwamba Yesu Kristo aliweza kuzaliwa siku ya Sunday.
Naam.
Basi kwa mujibu wa maandiko tumeweza kuambiwa kwamba siku ya Sunday wakati aliweza yama Yesu Kristo alikuwa anafufuka, basi Sabato walikuwa wamekwisha kufanya nini?
Ehe. Kuifanya.
Kufanya kuweza kuipumzika. Kwa hivyo ni dhahiri pia anadhihirisha kwamba baada ya Sabato na ambayo ilikuwa ni Saturday, basi Yesu akaweza kufanya nini?
Ehe.
Kufufuka.
Naam.
Lakini atakaposema kwamba siku ya Sunday ni Jumapili, kwa hivyo ina maana ya kwamba Yesu Kristo aliweza kufufuka siku ya Monday.
Na ehe.
Basi jua ya kwamba utakuwa umeanzisha dini yako ambayo ulimwengu wote hautaweza kukufuata.
Naam. Ehe.
Kwa sababu gani? Unadanganya. Kwa hivyo ni vizuri ukaweza kuangazia hayo na ukaweza kujua kwamba ni kweli ilikuwa ni siku ya Sabato.
Naam.
Mwalimu wangu, Marko ni hiyo 12.
Ehe.
Marko 12 ni hiyo utiweza kunisomea katika aya 9 kisa 12, 16 samahani.
Ehe. Marko hiyo 12 Mstari wa 16 naye tuendelee naye asema wakaileta
16, samahani mwalimu wangu, 16 9 na pia 12.
ehe, samahani, Marko ni hiyo 16:9 na 12, naye asema naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma
Ndio mwalimu. Ndio. Ndio. Tumeweza kusikia kwamba wakati ilikuwa ni siku ya kwanza juma, na tumeweza kuambiwa kwamba ilikuwa siku ya Sunday,
alimtokea kwanza Maria Magdalene
ya kwamba alimtokea kwanza Mariam Magdalene.
ambaye kwamba alimtoa pepo saba.
Ndio.
Mstari wa 12 asema baada hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba.
Kwa hivyo siku ya Sunday kwa mujibu wa maandiko ni siku ya kufanya kazi. Kwa sababu gani? Yesu Kristo alipokuwa anatokezea wanafunzi wake baada ya kufufuka, ni wazi anasema ya kwamba alikuwa akiwatokezea wanafunzi wale si wakienenda kanisani, bali wakienenda shambani. Mwalimu wangu, kuna ibada huwa zinafanywa Sabato? Hamna. Lakini ni dhahiri walikuwa wanaenda kufanya kazi.
Naam,
Kwa hivyo jua ya kwamba unapoenenda siku ingine na ambayo si ile siku Mungu ameiweka, jua ya kwamba unakuanga umekosea na Mungu anakuanga katika kazini mwake, kwa sababu ile ni siku ya kazi na amekwisha kupumzika.
naam, ukweli.
Mwalimu wangu, wanaopinga hili, basi Mungu anaweza kunena vipi kuwahusu?
Ehe,
Mathayo ni hiyo 15:19.
Mathayo hiyo 15
Mathayo ni hiyo 15 aya ni ya 8 na 9.
aya ni ya 8 na 9, naye asema nyingine zikaanguka.
Ndio.
Mathayo hiyo 13,
Mathayo ni hiyo 15 mwalimu.
samahani 15 mstari wa 8 na 9, naye asema watu hao huniheshimu kwa midomo,
Ndio. Vipi? Ya kwamba tumeweza kusikia kwamba hao watu na ambao wanaenenda kanisani siku tofauti na ambayo Mungu anayosema. Huenda wengine wataenda kesho, huenda wengine walienda jana, huenda wengine wataenenda Mande. Mungu anadhahirisha na kusema ya kwamba hao watu huwa ama hukuwa tu wanamsema Mungu kwa midomo, twende,
ila mioyo yao iko mbali nami,
lakini mioyo yao iko tofauti na iko mbali sana na Mungu.
nao waniabudu bure,
Ya kwamba hao watu huabudu bure,
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa hivyo ni dhahiri tumeweza kuambiwa kwamba mafundisho ambayo huwa wanafundisha hakika ni mafundisho ya binadamu.
Naam, ehe,
Mwalimu, ndiyo maana nasema Mungu akuwe wa kweli naye binadamu akuwe ni muongo, kwa sababu yale mafundisho wanayowafundisha 3 aya ni 5 Warumi, mafundisho wanayoyafundisha hakika ni mafundisho ambayo yako tofauti sana na maandiko ya Mungu.
naam, ehe,
Sana mwalimu, nikimalizia
ehe. Warumi ni hiyo 3
ni 5.
aya yake ya 5.
Ndio.
Lakini ikiwa udhalimu wetu waithibitisha haki ya Mungu,
3 aya ni ya 4.
samahani, aya ya 4, hasha, Mungu aonekane kuwa amini kuna kila mtu
Twende. Hasha ya kwamba Mungu aweze kuonekana kuwa amini, lakini kila mtu na kila mtu aweze kuonekana mwongo.
na kila mtu mwongo, kama ilivyoandikwa.
Kwa hivyo yatosha mwalimu. Kwa hivyo tumeweza kuambiwa vizuri ya kwamba hakika Mungu aonekane kuwa mkweli na binadamu aonekane kuwa muongo, kwa sababu yale mafundisho wanayoyafundisha hakika ni ya kudanganya kabisa, wala hayamo katika maandiko, mwalimu wangu.
Ehe, naam,
Kwa hivyo sote tumeweza kukubaliana kwa mujibu wa maandiko, dini ya Ukristo imeweza kuthibitisha na kuitukuza siku ya Jumamosi kama siku ya Sabato.
ehe, ehe,
Ndiyo mwalimu, tuingie katika Qur'ani, twende ndugu zetu tunaowapenda sana, tuweze kuangazia kwamba basi wao wanaitukuza siku ya Jumamosi kuwa ni siku takatifu, ni siku ya ibada.
ehe, naam,
Mwalimu wangu, 6:65 Qur'an ni hiyo Al-Baqara.
ehe.
25 Qur'an ni hiyo ya pili Al-Baqara, twende 65.
6:65 naye asema
Vipi?
naye asema hivi, sema yeye ndiye muwezo wa kukuleteni adhabu.
Naam. 2:65 mwalimu.
2 mstari wa 65 naye asema hivi,
Ndiyo. Vipi?
na hakika mlikwisha jua ya wale miongoni mwenu walioivunja Sabato,
Na hakika ya kwamba mmekwisha wajua wale walio miongoni wavuja Sabato, siku ya mapumziko.
siku ya mapumziko, Jumamosi, Jumamosi, Jumamosi.
Juma nini? Juma nini mwalimu? Hiyo ni Qur'ani mwalimu.
Ehe,
Na kwa hivyo ndugu zetu watukufu wa Islamu wanaweza kuthibitisha na kukili siku ya Sabato ni siku ya Jumamosi, na awaye yote anayevuja hiyo siku wanawalaani vipi mwalimu? Twende
Nayo tuendelee naye asema, na tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu, kuweni manyani wadhalilifu.
Vipi? Vipi? Ati nini mwalimu? Hao ni Waislamu. Na kama Muislamu anaweza kusimama na kuweza kuwalaani wanaoweza kuharibu siku ya Sabato, siku ya Jumamosi, basi wewe ni nani uko pale unayekataa?
Naam.
Mbona upinge na andiko la Mungu mwalimu wangu?
Ehe.
Basi 440 ama 154, basi tupeleke pale tuone ya kwamba siku ya Ijumaa wanaifahamu kama vipi. 440, 154, twende
Ni hiyo ni nne
154.
154. Ni
Ama kwanza tusomee 62, basi haya ni ya 8 na 9.
hiyo 62,
Ni hiyo aya ya 8 hadi 9 mwalimu wangu.
62 aya yake ya 8, naye yasema hivi, sema haya mauti mnayoyakimbia bila shaka yatakukuteni, kisha mtarudishwa kwa mwenye kuyajua yaliyofichikana.
Ndio. Vipi? Sema. Hakika. 9.
Naye asema, enyi mlioamini,
Vipi? Ya kwamba enyi mlioamini,
ikiadhiniwa sala siku ya Ijumaa,
ya kwamba ikiadhimiwa sana siku ya Ijumaa,
endeni upesi kwenye dhikra ya Mwenyezi Mungu
ya kwamba edeni upenyi kwa fikra ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mwalimu, kwa hivyo tumeweza kujulishwa kwamba kwa Qur'ani basi wanaitukuza siku ya Ijumaa kama siku ya isara.
na wacheni. Ehe,
Ndio mwalimu. Na siku ya Sabato ama siku ya ibada wanatukuza siku gani?
ehe,
454. Twende.
hiyo ni 4 154,
154. Twende.
154.
Ndio.
Naye asema, na tukaunyanyua mlima juu ya hao Mayahudi kwa kufanya agano nao na kufuata Taurati, na tuliwaambia liingieni lango la nchi ya Shamu hali ya kuinama kama mnarukuu.
Naam. Ndio. Ndio. Hakika. Ndio. Hakika. Ndio. Naam.
Wakapinga. Naye asema, na pia tukawaambia msiruke mipaka kwa kuvunja taadhima ya Jumamosi.
Vipi? Vipi? Ya kwamba waliweza kuambiwa ya kwamba wasiruke mipaka kuweza kuivunja siku ya Sabato.
Naam, na tukiichukua kwa ahadi iliyo madhubuti kwa mambo haya na mengineyo, wala wasitimize.
Ndio. Ndio. Shuka chini. Ndio.
155.
Ndio.
Basi tuliwaadhibu.
Kwa hivyo kwa mujibu wa maandiko ni dhahiri wameweza kuitukuza na kuweza kuitukuza kwamba siku ya ibada ni siku ya Jumamosi na ni ndio siku ya Sabato. Kwa hivyo kwa hakika hiyo mwalimu, tumeweza kusikia kwamba hata Waislamu wanajua vizuri na Qur'ani yao wanaitukuza siku ya Jumamosi kama siku ya Sabato.
Naam.
Basi wewe ni nani ukatae? Na kwa hivyo utaweza kupata mtu bado anasimama na anazidi kupinga. Mwalimu wangu, ni dhahiri. Basi ni vyema nikaweza kumfundisha mkaaji wa hapa, Sabato ilianzia lini kuharibiwa na ni nani aliyeweza kuiharibu siku ya Sabato? Danieli 7:25.
Danieli hiyo 7 aya yake ni ya 25.
25. Twende.
Naye asema hivi, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Vipi? Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
ataweza kuwadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
naye ataazimu kubadili majira
naye ataazimu kubadili majira na sheria,
na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati
na watatiwa mkononi wake kwa wakati.
na nyakati mbili.
Yatosha mwalimu. Kwa hivyo tumeweza kuagiziwa kwamba huyo mnyama alipewa nguvu ya kuweza kuharibu na kubadilisha amri na sheria ya Mungu.
Amen.
Mwalimu wangu, katika mwaka wa 321 AD kuliweza kuondokea mfalme mmoja ambaye aliyekuwa anaitwa Mfalme Constantine, ambaye alikuwa mfalme wa Kirumi.
Ehe. Ehe. Ehe.
Alipotokea aliweza katika yale ama makao waliweza kukaa nao, waliweza kuweza kubadilisha amri ya Mungu, sheria ya Mungu, kutoka ile sheria ya kweli wakaweza kuweka sheria siku ya Jumapili. Na walipoweka siku ya Jumapili wakaiweka kwamba siku hiyo wakaifanya kuwa ishara.
Naam.
Ishara walioipa ni msalaba na siku ya waabudu juma. Waabudu jua. Mwalimu wangu, ni kweli unaweza kuthibitisha, utatupeleka vizuri katika catechism.
Naam. Ehe.
Catechism ya Wakatoliki Na hiyo si jambo la kuficha, maana ni kitabu chao, na hao watu tunawapenda sana, maana hata wazazi wetu na ndugu zetu na dada zetu wengine ni wa hili kanisa, tunawapenda sana. Kwa hivyo utaweza kutufungulia hicho kitabu chao, na kwa sababu najua unao hao ndugu, basi ukienda umuombe katekizimu yake, nina imani atakupa.
Naam. Ehe. Ehe. Naam.
Uende katika hiyo katekizimu, katika page ama kurasa ni hiyo 50, upate kuangazia kwamba sheria ya Mungu amri ya Sabato ikiwa amri ya 4, wakaibadilisha kuiweka amri ya 3.
Naam. Ehe. Ehe. Naam.
Thibitisha ni katika Catechism of the Catholic Church, ni hiyo kurasa ni hiyo 50. Twende.
Swali nayo inauliza,
Kuna maswali ambao wanauliza pale.
what is the third commandment?
Na vipi?
Naye ajibu, the third commandment is remember that thou keep holy the Sabbath day.
Kwa hivyo ni dhahiri kwamba kwanza wameweza kubadilisha amri ya Mungu kutoka amri ya 4 wakaweza kuiweka ya kwamba amri ya Sabato ni amri ya 3. Sawa?
Naam.
Shuka chini.
Question nyingine, which is the Sabbath day?
Swali lingine, na wanauliza vizuri ya kwamba siku ya Sabato ni gani?
Saturday is the Sabbath day.
The Catechism of the Catholic Church wanajibu vizuri ya kwamba Saturday is the Sabbath Church. Swali la pili mwalimu.
Swali lauliza, why do we observe Sunday instead of Saturday?
Twende. Wanauliza swali ni kwa nini huwa tunashika ama tunaitukuza siku ya Jumapili kuwa siku ya Sabato lakini sio siku ya Saturday?
Naye asema, we observe Sunday instead of Saturday
Twende. Ya kwamba huwa tunaitukuza siku ya Jumapili badala yake siku ya Mungu ya Saturday,
because the Catholic Church
kwa sababu kanisa la Katoliki
transferred the solemnity from Saturday to Sunday.
ya kwamba wameweza kubadilisha kwa nguvu zao wenyewe siku ya Mungu na ambao ni Saturday hadi siku ya Sunday. Shuka chini.
Why did the Catholic Church substitute Sunday for Saturday?
Na inauliza tena ya kwamba ni kwa nini basi Wanakatoliki waliweza kubadilisha siku ya Sabato kutoka siku ya Jumamosi hadi siku ya Jumapili? Wanajibu vipi?
The church substituted Sunday for Saturday
Ya kwamba kanisa liliweza kubadilisha siku ya Saturday hadi siku ya Jumapili kwa sababu hii
by the plenitude of that divine power
ya kwamba kwa ile nguvu wanadhania waliweza kupewa na Mungu,
which Jesus Christ bestowed upon her.
ati Yesu Kristo ambao waliweza kutia juu yake. Na basi nauliza maandiko, kwa kweli maandiko, kuna mtu anao uwezo wa kuweza kubadilisha siku ya Sabato?
Naam. Ehe.
Maana tumesikia kwamba hii si siri tena. Ninajua ukweli huo unauma sana, lakini ni kitabu mko nacho ndani ya nyumba zenu, nenda usome upate ukweli.
Naam.
Kwa hivyo tumeweza kuangiziwa kwamba hakika walibadilisha siku ya Sabato, mwalimu wangu, wakaweza kuweka hii siku na ishara ya msalaba na siku ya uabudu juma.
Ehe. Ehe. Naam.
Ezekieli 28 aya ni ya 8. Ni kweli hii siku ilikuwa inaabudiwa jiwa, na usidhania kwamba imekuja leo, hapana, ilikuwemo ndani ya maandiko, lakini kwa sababu watu wanazidi kukataa ukweli wa Mungu, basi itauma, na hakika utaweza kuona kwamba ni kweli watu wameziacha sheria za Mungu, na wanda Mungu anakasirika. Tuone mwalimu wangu, Ezekieli ni hiyo 8 aya ni ya 16.
Ezekieli ni hiyo Ezekieli ni hiyo 8 aya yake ya 16 naye yasema,
16 mwalimu, twende. Vipi?
akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki,
Ndio, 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 hakika, ndio, ndio, ya kwamba nyuso zao waliweza kuonekana zinaelekea kwenye jua, huwa linachomoka upande wa mashariki.
na wanaliabudu jua
Twende. Na huwa wanaliabudu jua
kwa kuelekea upande wa mashariki.
wa kuelekea upande wa mashariki. Kwa hivyo tumeweza kusikia kwamba hili siku halijakuja siku ya leo, bado tangu mwanzo walikuwa bado wakiliabudu jua, na ambalo ni jambo ni kinyume na Mungu, kwa sababu sheria ya Mungu inasema usiweze kuabudu mungu mwingine ila tu Mungu aliye mmoja. Lakini mwalimu, kwa sababu watu wanakataa ukweli, kumbe wamewekewa lawama. Wathesalonike wa kwanza 11, wa kwanza 2:11, 12, tuweze kuona ya kwamba hii nguvu na ambayo watu huwa wanasimama nayo na hakika kuzidisha kukataa maneno ya Mungu, je, ni kupenda kwao? Na utakuja kuona ya kwamba huenda si kupenda kwako, lakini nitakwambia hatua utakazozikanyanga uweze kukubali neno la Mungu ndilo la kweli. Twende.
Wathesalonike ndiyo wa kwanza 2:11 na 12.
Ndio, twende.
Vile vile kama mjuavyo jinsi tulivyomwonya kila mmoja wenu.
Ndio. Mwalimu, unasoma kitabu kipi?
Ni Wathesalonike ndiyo wa kwanza 2 mstari wa 11 na 12.
Ndio, ndio, twende.
Naye asema vile vile
Vipi? Soma mwalimu, Wathesalonike wa kwanza 2:11 na 12.
Samahani, Wathesalonike wa pili 12 11 na 12.
Ndiyo. Twende.
Naye asema, kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu
Vipi? Tumeweza kusikia kwamba hiki na ambacho binadamu anachokifanya anazidi vile vile kukataa sheria ya Mungu. Anasema kwamba sijui Sabato sijui nini. Hakika ni kweli si kupenda kwao. Kwa sababu gani? Unapozidi ama the more unaendelea bado kukataa sheria ya Mungu, maandiko matakatifu inasema Mungu anapokuona akiwa juu mbinguni ya kwamba unaendelea kupinga kweli yake, you can imagine, usimchezee Mungu hata kidogo. Anakuletea nguvu maradufu uzindishe kukataa sheria yake. Twende.
wauamini uongo.
Angazia tena, rudia tena mwalimu, rejea.
Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu
Sikia ya kwamba Mungu anazidisha kukuletea nguvu ya upotevu na ukaweze kuzidi kuamini uongo.
wauamini uongo,
Kwa sababu gani?
ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli,
Na kwa hivyo uweze kuhukumiwa kwa sababu ulikataa ukweli.
bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu.
Kwa hivyo tumeweza kusikia kwamba badala yake utaizi kujifurahisha katika udhalimu. Kwa hivyo usione kana kwamba ni mchezo. Kwa hivyo mimi ni ombi langu ya kwamba ukienda kwako, maana haya tumeyasoma ndani ya maandiko, nina imani umeyanakiri.
Ehe. Naam.
Nenda ujiite mkutano, uambie Mungu, tafadhali mimi ni kweli nimekataa sheria yako, mimi naomba unisamehe, ukaweze kutubu, uangazie ukweli, ukatumikie siku na ambayo iliyokuwa ya kweli, bali sio siku ya kuabudu jua. Uweze kuangazia siku yake na iliyo safi, na ukija tutaweza kufundisha jinsi inavyostahili. Mwalimu wangu, tupeleke katika andiko.
Ehe.
Ni hiyo Marko, ni hiyo 2:27 nikimalizia sasa.
Marko ni hiyo 2:27 nayo yasema hivi.
27. Ndio.
2:27 Marko nayo yasema, akawaambia,
Tumeweza kusikia kwamba akawaambia
Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu,
ya kwamba Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu,
si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Kwa hivyo awaye yote huu simama na kusema kwamba Sabato ni ya Waisraeli.
Basi
Maandiko matakatifu imetuambia Sabato iliweza kutengenezwa kwa ajili ya binadamu. Nikiweza kukuambia kwamba ambaye anajua ni binadamu ainue mkono juu, nina imani ya kwamba mtainua nyote. Kwa hivyo unaponyanyua kinywa chako na unasema Sabato ni ya Waisraeli, mimi sijui unajiita nani wewe.
ukweli
Kwa hivyo unamaanisha kwamba Mwisraeli ndiye binadamu, kwa sababu maandiko matakatifu yametuambia kwamba ilifanywa kwa sababu gani?
ya mwanadamu.
Kwa sababu ya mwanadamu. Kwa hivyo ni fika tukaweze kuikubali sheria ya Mungu, nasi tutaweza kupokea baraka.
Ehe.
Na maliza na Wathesalonike, Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza ni hiyo 2, aya ni 3 na 4.
Timotheo wa kwanza ni hiyo 2:3-4.
Aya ni 3 na 4. Twende.
Hili ni zuri
Ya kwamba neno na ambalo nimekupa usilione bure, lakini ni neno na ambalo ni nzuri.
nalo lakubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu,
Na hili neno usilione bure tena, maana lakubalika mbele za Mungu.
ambaye hutaka watu wote waokolewe
Na hili neno si bure tu, vile vile linakudai ukaweze kuokoka
na kupata kujua yaliyo kweli.
na ukaweze kujua yaliyo kweli. Kwa hivyo mwalimu, nina imani ya kwamba mkaaji wa Amalemba siku ya leo amejua kweli, ameweza kujua ya kwamba sheria ya Mungu ipo na sheria ya Mungu ina mtawala aliye hai, na vile vile sheria ya Mungu basi watu walioivuja nina matumaini wataweza kurekebisha, wakaweze kutumikia siku ya Jumamosi, maana ndiyo siku ya saba, kwa sababu wakihesabu vizuri itaweza kutupia ama kutupa matangazo ama results ambazo yafaa, na nina imani ya kwamba wakitumikia ina baraka zake.
Naam. Ehe. Naam. Ukweli. Naam. Ehe. Naam. Ehe. Ehe. Naam. Ukweli. Ehe.
Mwalimu wangu, kwa ajili ya muda na wakati, basi niseme ya kwamba mkaji wa hapa wa Amalemba ubarikiwe sana kwa kunipa sikio lako, maana hili ni neno la Mungu, wala usilipinge.
Naam. Ehe. Ehe. Amina.
Barikiwe sana.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Kwa hivyo mimi ninafurahi sana, yaani leo nimejua, yaani Kristo Yesu hakuja kuzikongelea pale msalabani zile sheria, Si ananiambia hivyo katika Mathayo, ati si kuja kutangua torati na manabii, bali kufanya nini?
Ukweli. Ehe. Ukweli. Kuitimiliza.
Kuitimiliza. Na tumeona hata Wakatoliki wenyewe wanatushuhudia ya kwamba hao ndio walibadilisha Sabato.
Ehe. Naam.
Mtu ataniambia kwamba mimi si Mkatoliki, mimi ni Mkristo na mimi sifuatani na Wakatoliki. Lakini maandiko yanatuambia katika Ezekieli ya kwamba kama vile mama alivyo ndivyo na watoto wake walivyo.
Naam. Walivyo.
Ama ni uongo?
Ni ukweli.
Ukizaa mtoto atakosa kukufanana?
Hata kufanana.
Atakufanana. Hata tukienda pale chini kabisa, inasemangwa niching down.
Ehe.
Na nilisema hili jambo wakati mwingine, ukienda hadi kutest DNA utapata inafanana na ya Hata akuwe babake ni Mchinese, atafanana na wewe.
Ehe. Na Yako. Ukweli. Atafanana.
Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo tumeweza kusikia hata Muislamu mwenyewe ametushuhudia ya kwamba Sabato ni siku ya Jumamosi.
Naam. Ya Jumamosi.
Mwingine ananiambia hai, Jumamosi wewe usikii mosi, mosi ni moja.
Mosi ni moja.
Mosi ni moja.
Ehe.
Meaning sije sasa unaona anajichanganya.
Ukweli.
Sasa akisema mosi ni moja na yeye ni Mkristo na anatunza Jumapili ya ikiwa ndio Sabato, akisema Sabato yake.
Ehe. Naam.
Na si ni kumaanisha basi anatunza siku ya pili.
Ukweli.
Hatunzi siku ya saba.
Naam.
Kwa hivyo tusijichanganye.
Ehe.
Na kama una maswali zaidi, tunapenda maswali sana.
Naam. Ukweli.
Uliza maswali.
Naam.
Ukiogopa tafadhali tutakupatia nambari ya simu ukaweza kutuelekezea maswali yako pale.
Naam.
Kwa hivyo kwa wakati huu kabla tujajua, kwa maana kuna mahubiri mengine, kwa maana yule muovu amekuja na kudanganya ulimwengu, kama vile tunavyoambiwa kwamba watu wa Mungu hupotea kwa kukosa hekima na kukosa kusoma maandiko. Na ndiyo maana katika Isaya tunaambiwa kwamba ni huku kidogo na huku kidogo. Sasa tujue mbinguni tunaenda au hatuendi, kabla hatujajua mahali pale. Jaribu. 1 2. Haleluya. Kwa hivyo kabla hatujaendelea tukaweze kujua kama tunaenda mbinguni ama hatuendi, kwa maana nasikia tunaimbanga mbinguni kuna makao, mbinguni kuna makao. Kwa hivyo ningekaribisha kwanza waimbaji watu tumbuize kwa wimbo moja kabla hatujaingia kwa kujua.